Ngoma ya Roma Diaspora ambayo amemshirikisha Lady Jaydee ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana hapa nyumbani pia Tanzania. Na ukienda YouTube sasa hivi utakuta ina trend nambari 2. So ni ngoma ambayo of course imeweza kupokelewa vizuri sana na ni ngoma kali. Sasa watu wengi wamekuwa wakishare hisia zao tofauti tofauti, wakikiri wazi kwamba ngoma hii imewaliza kwa kiasi kikubwa. Ukizingatia kile ambacho amekichana Roma humu ndani ni uhalisia wa maisha yake, lakini pia akieleza kwa hisia zaidi kile ambacho kimempeleka Marekani na usia ambao anamwachia mkewe kwamba mwanangu akizaliwa mwambie mimi ndo baba yake, muonyeshe picha na vitu vingine vingi sana ambavyo amevimba humu ndani. Nakumbuka kuna siku Roma aliweka video ambayo alitumiwa DM na moja ya shabiki akiwa anatoa machozi kwamba wakati anaisikiliza hii ngoma alijikuta tu analia, au sio? So ni ngoma ambayo kwa kweli imeweza kuwagusa watu wengi sana. Sasa mkewe Roma naye pia anakiri kwamba kuna baadhi ya mistari humu ndani akiisikia inamfanya atoe machozi, na ameandika hii kwenye akaunti yake ya Instagram. Kuna mstari ambao unasema, sijui nitapona, nitakufa au nitarudi. Hii ni mistari ilinitoa machozi sana, nawaza mbali kila nikisikia hii nyimbo. Roma Diaspora, link on my bio. Sasa hiki ndicho ambacho amekiandika mke wa Roma kwamba hii ni miongoni mwa mistari ambayo inamliza sana. Sijui nitapona, nitakufa au nitarudi. Unaelewa, kwa wanandoa katokea mmoja akaenda mbali zaidi na hawajaonana kwa muda mrefu, alafu unakuja kuambiwa kitu kama hiki na mwenza wako. Imagine, ni kitu ambacho kwa kweli kitakuumiza sana. Kwa hii mistari ya Roma ambapo anasema sijui nitapona, nitakufa au nitarudi, kwa mkewe anasema inamuumiza. Of course iko wazi hivyo kwamba ni kitu ambacho kinagusa sana ama kinatia uchungu sana, ukizingatia kwamba amemiss, pengine hawajaonana muda mrefu zaidi tu ya kuwasiliana kupitia video call na nini, lakini kwa maneno kama haya ni maneno mazito sana ambayo anasema mke wa Roma akikumbuka hii mistari huwa inafanya anatoka machozi, au sio? Roma ukitafsiri hiki ambacho amekiimba humo ndani, anasema yuko huko kwa ajili ya kupambania maisha, pengine akipata chochote kitu basi aje hata amjengee mama kibanda. Na asilimia kubwa anazungumza akimwasa mke wake kwamba mwanangu akizaliwa, kwa sababu kwenye hiyo video mke wa Roma ameigiza kama mjamzito. So Roma anamwambia mke wangu, mwanangu akizaliwa mwambie mimi ndo baba yake na sikumkimbia, nimeondoka tu, maisha ndo amefanya pengine niwepo huku kutafuta, au sio? So ni ngoma fulani ambayo kwa kweli asilimia 90 ya mistari yote ambayo Roma ameiandika humo ndani ni inaumiza ama inagusa sana, na watu wengi of course wamekuwa wakijaribu kushare hisia zao tofauti tofauti. Anyway, huyo ni mke wa Roma akikiri wazi na kuweka mistari ambayo inamliza. Wewe ni mistari gani ambayo imekugusa sana kwenye ngoma hii Diaspora kwake Roma Mkatoliki? Kama bado hujaisikiliza ngoma hii, ipo kwenye YouTube channel yake, ina trend nambari 2 kama nilivyokueleza hapa Tanzania. Niambie hapo kwenye sehemu ya comments ni mistari gani imekugusa, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.